Na asante sana mwenzangu.
Kudaka
Basi hapa ni sherehe na kundi wanajimwaya mwaya tu baada ya mmoja wao kuibuka mshindi katika mtihani wa KCSE. Alikuwa mwanafunzi wa shule ya St. Bridges Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, na kwa sasa ni sherehe tu. Wacha tuzungumze tusikie labda hali ilikuwa namna gani na alitumia mbinu gani mpaka akaja akakuwa mshindi. Je, unaitwaje na ulitumia mbinu gani mpaka kuja kuwa mshindi?
Kwa majina naitwa Michelle Mayua Cheporiot. Nilijitahidi katika masomo yangu na nilijitahidi katika kila nifanyalo, lakini nilikuwa namweka Mungu kwanza katika kile ninalofanya shuleni.
Baada ya hapa unatazamia kufanya kozi gani baada ya hapa hivi?
Kutoka hapa natarajia kwenda kufanya medicine and surgery katika shule ya University of Nairobi. Yes.
Labda siri ya ushindi ni gani?
Maombi na kujitahidi na kuwa na nidhamu ya hali ya juu katika shuleni. Yeah.
Asante sana. Je, mamake Michelle, unajihisi vipi kwanza kwa sala leo? Kwanza unajihisije kwa sala kwa leo?
Kwanza nashukuru Mungu sana, nahisi vizuri sana na nashukuru Mungu. Huyu mtoto amekuwa mtoto wa bidii. Kwanza akiwa primary school tuliweza kushukuru Mungu kwa sababu alikuwa na 432 akaitwa St. Bridget. Nikashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Kwanza nilitaka aitwe Alliance huko, lakini shule ni shule. Nikashukuru Mungu. Na
Utarajia labda hii alama
yes, kwa sababu mtoto all through academic years in school amekuwa akifanya bidii, lakini amekuwa na A minus and hakuna siku alipata B plus, nafikiri mara moja tu. So amekuwa akipata A minus, A stand, A minus, anarenjia hapo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Amekuwa akifanya bidii, anaomba, anapenda Mungu sana, anaomba. Na alipomaliza shule juzi, alipomaliza form 4 tukamwendea. Unfortunately that day, tuseme hii ni zawadi tu ya kukaa yake, kwa sababu the grandfather passed on that very day yenye alikuwa anamaliza, na ilikuwa passion ya grandfather wake mtoto akuja afanye medicine, na I hope hizo points ya 82 itamwezesha afanye medicine, na atasema ile kitu anataka kuwa kwa medicine, kwa sababu first degree ni ya kufanya general medicine, ya pili ndio labda ata specialize kwa cardiology na afanye labda neurosurgery ile anataka, lakini atawaambia ni nini anataka.
ni nini unataka?
Nataka kuspecialize in cardiology, nikuwe cardiologist. Yeah.
Okay. Naambiwa mzee aliaga ulipokuwa unafanya mtihani na sasa baada ya kufanya vyema namna hiyo unajihisi namna gani? Ni zawadi kwa mzee wako, kwa babu?
I believe that babu alinipea a very good results kwa sababu I felt bad venye alipass on that day that nilikuwa namaliza, but I knew that God will work it out. Yeah. Sasa hii ni kama zawadi kutoka kwake. Yeah.
Asante sana.
Tunatoka.
Asante sana. Basi Lofty anasema kwamba ilikuwa ni zawadi kwa babu yake ambaye aliaga akifanya mtihani wake wa mwisho. Na ni hayo kwa sasa. Kutoka hapo tunaelekea kule Trans Nzoia Kitale kuangazia pia mshindi ama washindi wengine pia. Kwako Lofty.